Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA leo ametangaza bei kikomo za mafuta ya petroli hapa nchini. Bei hizi zitaanza kutumika kuanzia Jumatano tarehe 2 Novemba 2022 saa 6 usiku. Bei ya mafuta ya rejareja ya diesel kwa Dar es Salaam na Tanga kwa Novemba 2022 imepungua kwa shilingi 31 kwa lita na 34 sawa ikilinganishwa na bei hizo kwa mwezi Oktoba.
Leo hii ni tunaamkia kesho Jumatano ambayo ni Jumatano ya kwanza ya mwezi. Ni kawaida huwa tunaweza kutangaza bei mpya za mafuta. Na kwa bei mpya ambazo tunaenda kutangaza leo zitaanza kutumika saa 6 usiku, ni kwamba mafuta ya mwezi wa 11 yalikuwa yamepanda bei, lakini kutokana na ruzuku ambayo imetolewa na rais wetu Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeweza kwenda kuyashusha. Kwa hiyo mafuta yatakayouzwa kesho yatakuwa ni pungufu ukilinganisha na yale ambayo yalikuwa yanauzwa kwa mwezi uliopita. Kwa mafuta ya Dar es Salaam, petroli itauzwa kwa shilingi 2886, diesel itauzwa kwa shilingi 3052, na mafuta ya taa ni shilingi 3011. Wakati huo kwa bandari ya Tanga petroli itauzwa kwa shilingi 2806 na diesel itauzwa kwa shilingi 3074. Kwa bandari ya Mtwara petroli itauzwa shilingi 2917, wakati diesel itauzwa shilingi 3096. Kwa hiyo tushukuru Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ruzuku ambayo ameitoa, ambayo ingeweza kutumika katika sehemu nyingine kwenye mambo mengine ya hospitali na kadhalika, lakini ameamua ikatumike kwenda kupunguza makali ya Watanzania. Kwa hiyo tutoe shukrani, na pia tutoe shukrani kwa waziri wetu, waziri wa Wizara ya Nishati Mheshimiwa January Makamba, ambaye ndo amesimamia mpaka tulipofikia kwenye mahesabu hayo ambayo yanaweza kushusha bei.
Kwenye soko la dunia coin haijashuka, ni ruzuku ndio imesaidia bei ya mafuta.
Kwenye soko la dunia yalikuwa hayajashuka, ila yalikuwa yanatakiwa yapande, lakini ruzuku ndo imeweza kuyashusha ili yarudi kwenye hali ambayo inaweza kununulika na Watanzania walio wengi.